Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Watu wengi wamekuwa wakiteseka na maradhi mbalimbali na wengine kufikia hatua kukata tamaa. Nafikiri ni kwa sababu wa kujaribu dawa sehemu mbalimbali zimekuwa zikituliza matatizo na baadaye matatizo yanaendelea, na ndio sababu watu wengi wamekuwa wakikata tamaa na hata watu wengine kuonekana tatizo limekuwa sugu. Kuna watu wengi wamekuwa wakiteseka na tatizo la mshipa wa ngiri. Mshipa wa ngiri ni ugonjwa ambao ni umekuwepo miaka mingi na umekuwa ukitibiwa kwa tiba za asili, lakini unakuwa hauna mfumo mwingine wa kuweza kuutibu ugonjwa huu. Na huu ugonjwa unaweza ukazaliwa nao kutoka kwa mzazi. Kama baba alikuwa na ugonjwa wa mshipa wa ngiri, basi mtoto anaweza akazaliwa akiwa na ugonjwa huu. Lakini pia ugonjwa huu unaweza ukaupata kwa njia ya lifestyle ya maisha unayoishi wewe. Yawezekana pengine kama ukikutana na mwenzi wako akiwa kwenye siku zake hajamaliza vizuri au ule uchafu, unaweza ukapata ugonjwa huu. Lakini pia kufanya kujichua nayo ni moja ya sababu ya kupata ugonjwa huu wa mshipa wa ngiri. Lakini pia kufanya mapenzi kinyume na maumbile pia ni moja ya sababu ambayo inaweza kupelekea ukapata ugonjwa huu wa mshipa wa ngiri. Mshipa wa ngiri utaujuaje sasa? Ugonjwa wa mshipa wa ngiri ni ile hali ya korodani kuuma au kusikia maumivu kwenye korodani, mshipa unatoka kwenye korodani kupanda juu ya paja, kunakuwa na maumivu makali, na ama wakati mwingine korodani zinaingia ndani. Lakini pia ugonjwa huu unapokuwa nao inaweza kapelekea kudumaza ile mishipa yako ya maumbile ya mwanaume na kurudi ndani na kuwa kama ya mtoto mdogo. Kwa hiyo kuna watu wengi wamekuwa na maumbile madogo kwa wanaume kwa sababu ya changamoto ya mshipa inakuwa imeathiri na kudumaza, ni kama mmea uliodumaa kwa sababu ya kushambuliwa na bakteria. Kwa hiyo ugonjwa wa mshipa wa ngiri kwanza hauna kipimo hospitali tulizozoea, lakini pia hauna dawa, lakini ugonjwa ambao unatesa sana watu wengi, na ugonjwa unaweza ukapelekea mbegu zako za kiume zikawa dhaifu, hali ambayo inaweza kupelekea ukashindwa kutungisha mimba. Lakini ugonjwa ukikaa nao inaweza kupeleka kwenye stage ya tezi dume ambayo inapelekea korodani kuvimba au kuvimba pembezoni mwa paja. Lakini pia katika tezi dume ziko za aina mbili. Kuna ile ambayo inavimba kule zile tezi za ndani ambazo ziko karibu na kibofu cha mkojo, ambayo inaweza kupelekea kushindwa kutoa mkojo au mkojo unakuwa unatoka kidogo kidogo au mkojo unakuwa hutoki vizuri. Tukushauri kama una changamoto ya mshipa wa ngiri ama tezi dume ama henia busha, au ugonjwa unapozidi kukaa nao unaweza kupata shida ya saratani ya tezi dume. Tukushauri fika Song'wa Clinic utapata tiba ya changamoto hii. Lakini pia kuna watu ambao wanateseka na shida ya PID, wamekuwa wakitibu ugonjwa huu mara kwa mara na ukijirudia. Tukushauri kama una changamoto hii, tumia dawa yetu ya Lonzo ambayo inatibu PID kupona moja kwa moja na fungus sugu pamoja na hormone imbalance. Lakini kuna watu ambao wamekuwa wakiteseka na tatizo la kisukari. Tunao dawa yetu ya Song'wa ambayo inatibu tatizo la sukari, kwa maana ya kutibu kongosho liweze kufanya kazi ya kuzalisha homoni ya insulin na insulin control sukari kwa mfumo ambao Mungu ameuweka. Lakini pia kuna watu ambao wakiteseka na tatizo la chango, ambayo chango ni ile hali ya tumbo kunguruma, mwanamke siku zake za hedhi kupishana pishana, ambayo inaharibu hormone imbalance na maumivu makali wakati kabla ya period au baada ya period, maziwa kujaa, kuchoma kiuno na hali ambayo inapelekea ukashindwa kubeba mimba. Watu wengi wameshindwa kupata mimba wanawake kwa sababu ya ugonjwa wa chango. Fika Song'wa Clinic utapata tiba, maana yake hakuna tiba katika hospitali tulizozoea za tiba za dawa za chango, lakini unazipata Song'wa Traditional Clinic. Kuna watu wamekata tamaa kwa sababu ya tatizo la homa ya ini, hepatitis B. Tukushauri kama una changamoto hii na ugonjwa huu unaambukizana kwa njia ya maji maji, aidha umeambukizwa mtu uliye karibu naye kwa namna yoyote, tukushauri fike Song'wa Traditional Clinic utapata msaada. Lakini wale ambao wanateseka na tatizo la kushindwa kusafiri safari na wenzi wao, wanaanza na kuishia njiani au mzunguko mmoja tu katika safari hapo hawezi kusafiri tena, tukushauri ufike Song'wa Clinic utapata tiba. Lakini unateseka na tatizo la fungus utapata tiba. Tatizo la kupata mapacha, tuna dawa yetu ya Mbasa inaweza kumaliza shida hii. Tutembelee kwenye mtandao wetu ya kijamii au kwenye website yetu, au pia unaweza kutupigia namba yetu unaiona na display, ili uweze kupata tiba ya magonjwa mbalimbali ili yaweze kuisha na usiweze kujirudia rudia. Afya yako ni jukumu letu.